Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK limetoa makataa ya siku 4 kwa Rais Uhuru Kenyatta kumwamrisha Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet na idara zote za usalama kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wote waliohusika katika mauaji ya watu katika kaunti ya Mandera. Mwanahabari wetu na taarifa hiyo.
Ni aibu kwetu sisi Kenya, huku tunasherekea uhuru na watu huku wanauliwa pasipo na hatia yoyote.
Kulingana na katibu mkuu wa baraza hilo la CIPK, Sheikh Mohamed Khalfa, ameitaka idara ya usalama katika kaunti hiyo ya Mandera kutekeleza uchunguzi wa kina ili kutambua wahusika wa mauaji hayo ya watu baada ya miili takriban 25 kupatikana katika kaburi la halaiki.
Mauaji ambayo kwamba yametokea katika kaunti ya Garissa, mauaji ya halaiki, kaburi ambalo kwamba limeweza kupatikana maiti zaidi ya 25. Hawa ni Wakenya wanaolipa ushuru, ni Wakenya ambao kwamba tunaamini hawana hatia, hawakufikishwa katika vyombo vya mahakama kuelezwa kwamba ni wahalifu wa kosa lolote lile.
Kisa hicho cha kupatikana kwa kaburi hilo la halaiki katika kaunti hiyo ya Mandera kimezua hisia kali miongoni mwa viongozi, huku seneta wa kaunti hiyo Kerobilo kutishia kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya jinai ya ICC.
Mheshimiwa Rais, familia za watu hawa wameripoti kupotea kwa wapendwa wao, na sasa jambo tunalokuomba wewe umwamrishe Inspector General kufikia Disemba 12 Jamhuri Day, ambapo kesho kutwa tutakuwa tunaazimisha siku ya 52 ya miaka sisi kupata uhuru, na huku Wakenya wanakufa, wanauliwa bila ya kujulikana mwenye kuwaua.
Kwa muda, familia za waliopoteza maisha yao walipiga ripoti katika vituo vya polisi katika hali ya kuwasaka wapendwa wao bila mafanikio. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Marion Mbitha.